Short naitwa Haki. Hii Kenya mahali imefika, ninashangaa mpaka mapasta. Instead mapasta waombee nchi. Haya maroho yameinuka kwa majenzi kuanza kuhangaisha serikali, na mapasta wanajua tu ukweli kabisa, wameitwa na Mungu kusimama kuombea wananchi. Hao ndo unapata wanaenda kwa media, wanaanza kwenda kuchochea ati majenzi, piganieni haki yenu. Mimi nawaambia nyinyi mapasta, nyinyi ni mapasta ama nyinyi ni wanasiasa? Nashangaa sana na mapasta ambaye wako katika taifa la Kenya. Mimi hata naangalia mataifa mengine, nikiangalia hata wakati wa uchaguzi huko, sio ni mapasta wakichochea wananchi wa nchi hiyo, lakini mapasta wa Kenya kwa sababu wameingia biashara, hakuna Mungu ambaye wanaabudu, ni pesa na uchochezi. Mimi nataka niwaambie nyinyi mapasta ambaye mnajiita mapasta, mimi siwatambui kama mapasta. Kuna wale ambaye unaweza ona wako na upasta, lakini hao wamejenga makanisa makubwa makubwa, hawa wamekula mpaka tumbo zimejaza, wamenyang'anya washirika, na kwa maana wanasema mnakula kondoo zangu. Wamekula kondoo ya Mungu, wamemaliza, wanalala mpaka hata na mabibi za wengine. Mimi nataka niseme hivi, hii tabia mko nayo, hii tabia mko nayo nyinyi mapasta, nyinyi mapasta mko na tabia mbaya sana, mko na tabia yenye haina, yani hakuna mahali mimi naweza waita mapasta. Kwanza hizi makanisa kubwa kubwa, mko na tabia mbaya sana, hamuna heshima, mumepoteza, mumetoka kwa Roho Mtakatifu, mumeenda kwa Roho Mtakakitu. Hiyo ndo tabia mko nayo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hatutakubali nyinyi mapasta. Kwanza mmekuwa waizi sana, nyinyi ndo mnaibia washirika kwa makanisa. Unapata pasta anatembea na Prado na ma V8 na mshirika ndo huyu anakaa nyumba ya 1500 hata ameshindwa kulipa. Yeah? Mimi nawaambia nyinyi mapasta, na mimi nitawaambia vizuri sana, nyinyi kama mkiendelea kucheza hivyo, hizo makanisa zenyu ndo zitawashwa moto, hizo makanisa ndo zitawashwa moto, na tutakuwa tunaangalia pasta ambaye anachochea, na huyo ndo pasta atakuwa targeted. Hatutakubali, kwa sababu nchi hii inahitaji nyinyi muiombee, haihitaji nyinyi mgonganishe wananchi. Nyinyi ndo mnaenda pale, mmekuwa wanasiasa. Kama pasta unaona umeshindwa na Roho Mtakatifu, unataka Roho Mtakatifu kuongea siasa, kuja utuunge mkono, kuja tupige siasa, kuliko mnajidanganya pale mapasta, mumevaa sijui manini, mnatembelea kwa mavieti siku hizi, mnatembelea mnapanda juu ya magari kama wanasiasa. Sasa hii hata huwezi jua mwanasiasa, hauwezi jua pasta. Acha niwaambie, kama mmeshindwa na kazi ya kufanyia Mungu kazi, tokeni kwa kanisa. Kuna wale wenye wanaweza baki hapo na waendeleshe huduma. Nyinyi endeni mpige kanisa, endeni mpige siasa zenyu, propaganda zenyu. Mumezoea pesa, tamaa imewaingia mpaka mumeacha Mungu mwenyewe. Mumeacha Mungu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, pasta yeyote anaonekana kwa social media anachochea majenzi, huyo pasta achukuliwe hatua ama kanisa yake na iwashwe moto. Hiyo ndo tunasema hivyo. Thank you.